Na hii hapa ni Ga Power TV Online, of course. Nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Kama ndo mara kwanza kabisa utakuwa unatembelea channel yetu hii hapa. Leo nipo na mwimbaji ambaye ni mwimbaji wa gospel. Nitajaribu kuzungumza naye kwa machache kuhusiana na kitu ambacho anakifanya kama kazi, haso maisha na mambo mengine ambayo pengine ungetamani kuyafahamu kutoka kwake. Habari yako ndugu yangu?
Ni nzuri ndugu yangu.
Salama upo?
Upo kabisa.
Kwa haraka haraka nafikiri ndo mara kwanza kabisa unaonekana mbele ya skrini ya kamera za Ga Power TV. Pengine labda kwa kujitambulisha angalau tukufahamu, maana mimi inawezekana na kufahamu lakini watu hawakufahamu zaidi.
Ndiyo, mimi kwa majina naitwa Michael TZ. Ya, ndo jina langu hilo hapo. Na mimi kwa kweli ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ya, ni kweli.
Michael TZ, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Michael ndo jina halisi au labda pengine ni jina ambalo unalitumia kama brand?
Ya, Michael niseme ni jina halisi, lakini jina ambalo nililitumia zamani ni Zawadi, ndo jina naweza kusema ndo jina ambalo Maza alinipanga. Kwa baada ya kunizaa akaniita Zawadi, ila jina langu ambalo liko kwenye fomu ni Zawadi Michelle Mlendela. Ndo jina langu. Kwa hiyo nikaamua nichukue ili Michael, hiyo Michelle niweke pale. Kutokana wengi walikuwa wanajiuliza Zawadi ni jina la kike, ungejaribu kubadili ili kuwaweka watu na sawa ili waelewe jina la kiume, ndo nikaweka Michael TZ.
Sawa sawa bana. Ndugu yangu, ningetamani kufahamu kwanza historia yako kabla ya kuendelea na mambo mengine, maana nimekuona tu kwenye nyimbo lakini pia sio mara kwanza nakutana na wewe. Mtaani huko tunakuwa tunakutana kitu kama na hicho. Kwa kujielezea historia fupi, Michael ni mtoto kama wangapi hivi kwenye familia na ni familia labda watoto wangapi?
Ya, mimi ni mtoto wa tano kwa sababu ndani, yani mimi ni mtoto wa tuangalie wa tano, yes, kwa sababu mama amezaa watoto sita. Amezaa watoto sita, tupo wanaume watatu, kaka zangu wawili wapo Mwanza. Ya, wao ni wa Tanzania, niseme mwana wamekulia kule Tanzania Mwanza. Ya, kwa hiyo tupo sita. Ya, ila mimi ndo watano. Maana blaza yangu, kuna blaza yangu wa mbele ambaye anaitwa John. Yani ndo wa mbele, ila mimi ni namfuata.
Sawa bana, tukirudi hapo hapo kwenye historia, kabla tujaenda kwenye mambo ya muziki, labda mnaweza mkawa kama watoto wangapi hivi wa kike kwenye familia yenu hiyo na wa kiume kama wangapi?
Ya, niseme kwamba watoto wa kike kwenye familia yetu ni watatu na watoto wa kiume watatu. Ndio jinsi maza alivyozaa, kwa sababu kuna dadangu yuko Marekani anaitwa Beatrice Amis, binti Amis, yupo Marekani. Ya, ndo wa kwanza mwetu. Yaani ndo dada yetu mkubwa, ni mama alianza kujifungua mtoto wa kike wa kwanza. Ila ninaishi na dadangu hapa hapa nyumbani, ya ndo anaitwa Hawa. Yuko hapa, mke wa Itozo, ule mchezaji wa Manakali kama unamsikia.
Background status, umeoa, una watoto?
Mimi nimeoa. Nimeoa na watoto watatu.
Sawa, hongera sana kwa hilo. Sitamani sana tuendelee sana kuhusiana na masuala ya familia kwa kuwa nimekuja hapa kimuziki zaidi. Historia fupi ya muziki labda imeanzia wapi mpaka kufikia hapa?
Mimi nimeanza kwenye Bongo Flava. Nilijaribu kusota sana kwenye Bongo Flava. Tulikuwa tunafanya matamasha kipindi kile bado kabisa wale wamisi wanafanya zile nani za wamisi zamani kabisa. Yani hata ni kipindi kile wakina Diki kabisa walikuwa hawajaanza kuimba, wakina Negomeni kabisa wote bado sana walikuwa hawajawa kabisa kwenye top 10. Tulikuwa tunasota kule na wakina Diki, kulikuwa kuna kina Maru huyu ule jamaa ambaye alikuwa anaishi ni wale ndio ambao tulikuwa tunafanya nao kazi. Ya, hicho kipindi nilisota sana, lakini ikafikia kipindi hichi wakina Nyago wameanza kuika. Nikajaribu kufanya muziki wa Bongo Flava lakini ukawa kama vile uendani na mimi, kutokana na mimi nilikuwa naona kama muonekano wangu hauendani sana na Bongo Flava, ulikuwa unaendana na gospel. Nakuja kuangalia, hapana. Ikabidi nilala usiku tu nikaona hapana. Nikafikiria no, acha niingie kwenye gospel, na mpaka sasa hivi ndo namuimbia Mungu na nimeona nijitwike kwenye gospel moja kwa moja.
Sawa bana, kitu ambacho labda pengine kwa upande wako kinaweza kikawa kama sababu hivi ambayo unahisi kwamba inaweza ikawa imepelekea wewe kuachana na masuala ya Bongo Flava ni kipi hasa?
Ya, kwenye Bongo Flava nilivyokuwa naimba, kwanza niliangalia mapokezi. Mapokezi yalikuwa sio makubwa sana kivile, kutokana nilikuwa naimba lakini unakuta unaimba, yani wewe unaona kama vile mwenyewe kama inakukataa hivi, unaimba lakini ni kama vile inakukataa. Unaimba ila muonekano unakuwa uendani kabisa na kule. Hata uimbaji wangu nikaona hapana. Kwa nini simtumikie Mungu? Na zamani nilijaribu kutaka kumtumikia Mungu, kwa nini leo nisiamue? Nikaamua nimtumikie Mungu kutokana kule niona kama sio, hakuna mvuto na mimi.
Unaona
Kwa sasa ukitazama matokeo unaona kwamba kwa upande huu kidogo ndo kama kunakuwa na kitu ambacho kinaweza kikawa kama kimekubadilisha kwa namna fulani hivi kihatua, au
Ya unasema
kwa huku upande wa gospel ndo kunaweza kukawa kunapatikana kitu ambacho labda pengine kinaweza kikawa kimekubadilisha kihatua.
ya huku kwa upande wa gospel hiyo inawezekana, kwa sababu huku kabisa nimefika huku mapokezi japokuwa sio makubwa sana kivile, ila yanaridhisha kwa upande fulani, yanaridhisha kwa sababu support ambayo nimepata kwenye gospel na kwenye Bongo Flava zamani ilikuwa ni tofauti. Kwenye gospel kidogo ni mapokezi ni makubwa kutokana na nini, inaonekana labda nimeingia kwenye uhalisia wangu sasa. Kwa sababu nilikuwa kwenye Bongo Flava, nilikuwa kule, lakini hakukuwa kwenye uhalisia wangu, ila kwenye gospel nimeona kama umekuwa ni uhalisia wangu. Ndio maana umeona ni mimi kuingia tu kuvaa na magwanda na kuingia kwenye gospel, naona kama kazi zimeanza kuwa zinaeleweka, hata mapokezi yamekuwa ni makubwa. Nikiangalia hata kwenye nyimbo zetu ambazo tunatoa, mapokezi ni makubwa sana.
Sawa, ukipewa nafasi labda kutofautisha mziki wa gospel na wa Bongo Flava kwa mazingira yetu haya, unaweza kuuzungumziaje?
Ya mziki wa gospel, mziki wa gospel kwanza una urahisi fulani hivi wa kutoboa kama upo serious. Yaani unaweza ukawa na urahisi mkubwa wa kusikika kama upo serious kuliko mziki wa Bongo Flava. Bongo Flava kuna ugumu sana. Kwanza mpaka watu waje kwa kufahamu, yani kunakuwa kuna ugumu mkubwa sana. Ndio maana unaona kule nilikuja kuangalia kwanza mimi muonekano wangu hauendani. Sasa huo kwanza ni ugumu. Sasa tena mimi nishikilie kule na ndio kuna ugumu vile. Nikaona hapana. Huo ndio ugumu wake, yani kutoboa mpaka utasota sana. Mpaka unakuja kutoboa. Unaona Mnyago ameanza mbali, ameanza kufanya mziki zamani sana, lakini mpaka wakina Diki wameanza mziki zamani, lakini wamekuja kutoboa kipindi ambacho yani hawategemei kutokana na ugumu wa mziki. Sofu Diki amesota sana wale bro. Amesota sana.
Kwa kipindi kile mara unatoka kwa upande wa Bongo Flava, umekuja kuanza kuimba gospel kama solo artist au labda umeanza moja kwa moja kwenye ile kundi la Happy Family Gospel?
Ya mimi nilianza peke yangu. Na wimbo ambao nilianza nao unaitwa Unaweza. Nimeanza na huo ngoma, nilianza na hiyo ngoma kwa spedi ndo nilifanya hiyo kazi. Nimeanza nayo hivyo, ngoma ikapokelewa mapokezi mazuri tu, audio yangu ikapokelewa vizuri. Nikasema Mungu ni mwema. Bosi akatoa idea tujaribu kutafuta vijana wengine hata wawili ili watusaidie. Tulitafuta wawili lakini wakaja wakawa kama wanaleta ukorofi. Ikabidi tuachane nao, tukatafuta wengine hivyo na hivyo. Wakawa kama hivyo hivyo wanataka kulipwa hela na bado kazi hii ni kazi ya Mungu kwanza, ukiangalia inabidi tuifanye kwa moyo, lakini pia pesa tu, hata kama pesa unaweza ikawa, lakini tusiweke mbele sana. Basi ikabidi waache, wakaacha pia. Nikatafuta vijana wa Demsi na Ado, hawa Methodist ndio ambao wamekuja kidogo kusimama, yani tumekaa nao kabisa, na ni vijana wazuri tu, wana adabu, wana heshima, wananyenyekea, wana hekima. Kwa hiyo kazi wanaifanya kabisa kwa moyo.
Mpaka sasa labda kundi lenu linabeba kama watu wangapi hivi, labda kwa kuhesabu kwa haraka haraka kiidadi?
Kundi yetu inabeba watu watatu. Yaani tupo mtu tatu.
Mwanamke mmoja.
Mwanamke mmoja.
Tuzungumzie wimbo wenu ambao kidogo kwa sasa unaonekana una trends.
Nasubiri.
Unaitwa Nasubiri, of course. Mmefanya na Ivete Kembo.
Kembo.
Lakini miongoni mwa vitu ambavyo kidogo vinaonekana waziwazi kwa watu ambao wanakuwa wanatazama ile video ni kama mtu ambaye ameshirikishwa hajaonekana. Kwa nini labda?
Ya, mimi niseme kwamba mimi kwanza naweza nikasema kwamba unajua kila mtu ana mipangilio yake, kila mtu ana mipangilio yake na pia shida zipo. Naweza nikasema kwamba ilitokea kama emergency kwa kuwa siku tuliyopanga sisi tutashuti tulimjulisha. Baada ya kumjulisha akatuambia sawa nitakuwa tayari, lakini kulitokea kitu fulani akatuambia baadhi ya masharti ambayo alituambia. Unaona? Ila ikatuchanganya kidogo, ikasema sisi kwa hilo tulikuwa bado hatujajipanga kutokana limekuwa ghafla tungesaidiana. Ila akasema poa, hiyo siku hiyo ambayo tumepanga tutashuti. Tumepanga tukashuti. Tulisikia tu Tolo ametuambia Ivete ameniambia hiyo hata kuwepo kutokana amebanwa. Unaona? Ila mimi nijaribu kumpigia simu nikamuuliza, akanambia kwamba eti kwamba amebanwa. Amebanwa, nikaona siwezi nikamleta kulazimisha mtu afanye kazi na ana shida zingine. Na hiyo siku manager ilibidi tushuti, maana alituambia tushuti tu kutokana hatuwezi tukafanya kazi, kwamba tusubirie kwanza siku zipite, na leo ndo tumepata hiyo chance. Tukaona tushuti.
Kutokana ndo ratiba Tolo mwenyewe alikuwa ameshatupangia, tukaona tuweze tukavunja, tukaona tushuti hivyo hivyo, kutokana na msanii mwenyewe alileta vigezo baadhi nyuma, alafu tena ndio hivyo akapata emergency, kaona tushuti tu moja kwa moja.
Kuna kitu nimekisikia hapo kwamba kuna masharti ambayo aliwahi kuwapa. Sijui labda ni aina gani ya masharti. Waga mnatoa masharti labda pia kwenye kufanya kazi hususan hizi za gospel.
Ya yeye masharti aliyotupa ni kwamba yeye alituambia kwamba yani huwa ana mikakati yake. Mikakati yake iko kwamba yani tunatakiwa kupewa hela. Hela za unaweza kumlipa, yani sisi tuliongea naye kwenye audio, tukazani kwenye audio ile hela tuliyompa atatusaidia pia kwenye video. Kwa sababu hata tukiangalia kwa Israeli tulifanya naye kazi. Lakini Israeli yeye alituomba pesa yake yote. Na mimi huwa nafanya 1 2 3. Unaona kama ni 150,000 ndio hiyo. Sasa tuliofanya na yeye akatuomba hiyo hela yake ambayo alituomba, akataka tena kwenye video pia tuongeze hiyo pesa ya kumnunulia kidogo maandalizi yake. Ila mimi nikamwambia itakuwa ni ngumu, maana ni jambo ambalo limekuja nyuma. Ndio maana ilikuja kuwa ngumu. Kwa hiyo kila msanii tulikuta ana mikakati yake, sio tuliheshimu mikakati yake. Kwa hiyo hatukutaka sana kuforce, tukaona tufanye tu kazi hivyo hivyo. Lakini Mungu amesaidia.
Sawa, ni changamoto gani labda ambazo pengine kwa upande wenu mnafanyika mkikutana nazo mnasema kwamba kidogo inabidi turudi nyuma kwenye kujipanga kama tunaanza mfano?
Ya changamoto ambazo tunakutana nazo ni changamoto za bei. Unaweza ukaenda studio ukakuta bei tofauti tofauti, lakini pia kwenye mashuta ukakuta bei ni iko juu, ukakuta gharama pia za video ni kubwa, mpaka unakuta bosi kichwa kinauma kabisa. Hata mimi mwenyewe unakuta kama msanii nachanganyikiwa, nitaanzaje mpaka hii kazi. Yaani unakuta msanii anachanganyikiwa na bosi, pesa ambayo imewekwa pale, kama si video zetu bro, nisikufiche, yani zinafika mpaka 700,000. Kuna moja iliyo kufika mpaka 1,000,000. Afu ukiangalia video imetoka kawaida, ni kali lakini imetoka kawaida tofauti na ile hela. Lakini mavazi gharama unakuta inafika mpaka kwenye 500,000, 600,000. Kwa unakuta watu wana spend pesa kubwa sana, lakini unakuta ndio hivyo mapokezi, watu wengine wanaona kawaida. Kwa sababu kila mtu anakupenda kwake. Wengine wanaona labda ni mbona kawaida wewe, unaona, lakini watu wana spend pesa kubwa sana kaka. Ni kwenye kufanya video.
Huu wimbo wa Nasubiri nafikiri inaweza ikawa miongoni mwa ngoma zenu ambazo ni tegemezi mpaka sasa. Na ni moja kati ya zile ngoma ambazo kidogo zinaonekana kukubalika na baadhi ya watu.
Ndio.
Lakini pamoja na hiyo ni kama imetoka wimbo bora wa mwezi nafikiri kama nitakuwa sikosei. Unahisi labda kitu gani ambacho kinaweza kikawa kipo pale katikati kwenye wimbo ambacho labda pengine kinaweza kikawa kinaonekana kama kinawatia watu pressure labda kwenye kuvutiwa nao hivyo?
Niseme kwamba kwanza kwenye ule wimbo kuna ujumbe. Kuna ujumbe ambao japokuwa nyimbo zote zina ujumbe, lakini ile wimbo umebeba ujumbe mkubwa sana. Kutokana na nini? Kuna watu wengi ambao hawafurahii mafanikio ya mtu mwingine kufanyikiwa. Sio kila mtu ambaye anafurahia wewe maendeleo yako, ukubwa wako. Unaona? Kuna wengine ambao labda wanakuwekea kinyongo moyoni. Ah, yule jamaa mbona kama atajikuta sana ama vitoboe na nini, unaona? Kuna ile ambao watu wengi hawapendi maendeleo ya watu wengine. Akitoboa mwenzake kesho, pale ya kumwombea mema mwenzake, yeye anamwombea mabaya. Zeni ndo nilimaanisha kwanza mwanzo kwenye unani yangu. Afu Yvette naye akaja kuambia kwamba unatenda kwa muda mwafaka na wakati sahihi. Kwa wale ambao wanakuwa wanavunjika moyo, ningewashauri wasivunjike moyo. Maisha nayo yatoa ni Mungu. Zeni ndo ujumbe upo hivyo. Kwa hiyo unataka kutufundisha kuwa maisha yanayotoa ni Mungu, sio binadamu. Kwa hiyo tusiishi kwa kumtegemea mwanadamu, tuishi kwa kumtegemea Mungu, maana ndo aliumba mbingu na nchi, na yeye ndo anayejua pesa na mambo mengine yanatoka wapi.
Hicho kitu ambacho umekiimba ni kitu ambacho umekitoa kama story ambayo ni ya kweli kwenye maisha ya wasanii wa gospel au wasanii kwa ujumla au
Ya hii nyimbo ukitazama inagusa pande zote. Ukiangalia kwenye wasanii wa Bongo Flava ipo, kwenye wasanii wa gospel ipo, hata ukisikiliza melodi zake na miondoko yake inagusa pande zote. Kwa hiyo hata kwenye maneno pia ipo hivyo hivyo. Unaona, kwa sababu ukiangalia hata kwa wasanii kuna ambao hawapendi wenzao waendelee. Kuna wengine ambao wanachukiana wao kwa wao. Kwa hiyo hili jambo linagusa upande wote.
kipi ambacho pengine tukisema tukizungumzia kwa machache kuhusiana na kundi zima la Happy Family Gospel inakiandaa kuja kufanya mara baada tu ya kuachia wimbo makubwa ambayo labda mna plani kuja kuyaleta?
Ya makubwa ni mengi sana, na hapa suni tu tumeachia nyimbo inaitwa Wokovu.
Tumeachia kazi inaitwa Wokovu Audio, lakini video itaandaliwa soon, ila baada ya hii kazi kuna kazi zingine ambazo zinakuja. Yaani zitakuwa ni kazi za kuchezeka sana, ni kazi ambazo zinakuja zina ujumbe ndani yake, lakini pia ni ambazo zimechangamka. Tuliona tupige hiyo Wokovu kutokana ni nyimbo ambayo inagusa maisha. Tumeimbia kwanza maisha, maana ni siku nyingi tulikuwa hatuimbii yani kindakindaki maisha, lakini tumeimbia maisha, nyimbo ambayo imepoa. Lakini tukimaliza hiyo ngoma tunakuja na nyimbo nyingine ambayo itakuwa na ujumbe, lakini pia inachezeka.
Plani za kusema labda mmoja mmoja awe anafanya kwa upande wake kwa kipindi fulani hazipo.
Unasema?
Mmoja mmoja kwenye kundi lenu awe anafanya labda kwa upande wake kwa kipindi fulani, hizo hazipo. Mfano wewe unatoa leo, mwingine anakuja anatoa kesho au kesho kutwa, lakini mpo tu kwenye kundi moja.
Ya hiyo ni jambo ambalo linapangiliwa, lakini alijawa na mwafaka, kwa sababu tukiangalia kwa Ado, yeye ameshatoa wimbo wake mwenyewe, ashawahi kutoa na video akashuti kwenye channel yetu nyingine ambayo ni Happy Family Gospel, lakini jina lake kidogo nimenipotea, ila ni Happy Family Gospel, ila kuna jina ambalo nimeanza huku kama vile IG kitu kama hicho ila nitaangalia vizuri. Nadhani kwamba hiyo ndo channel ambayo unaimba nyimbo zako binafsi. Itakuwa ina post nyimbo binafsi tofauti na hii channel ya Happy Family Gospel. Ile kuna msanii mmoja kama nilivyokuambia Ado ameshaimba wimbo wake ambao unaitwa Shalom kule. Amesha posti kule. Kwa hiyo inawezekana hiyo ni jambo ambalo tunalipangilia, kila mtu atakuwa anafanya hivyo, ila sio kwa wakati huu.
Sawa, kwa kumalizia ndugu yangu, ukipewa nafasi ya kuwataja wasanii kama watatu hivi ambao kwa hapa kwetu unahisi kwamba hawa kesho kesho kutwa wanaweza wakaja kutubeba wa kike kwenye gospel, ni wakina nani hao?
Ya mimi msanii ambao wanamkubali kwenye gospel wa kike na nilifanya naye kazi, mimi ni Yvette Kembo. Yvette Kembo ni dada fulani ambaye ana talent kubwa sana, lakini kuna tu vitu ambavyo akiviacha, kuna mapungufu ambayo akiacha atakuja kuwa kielelezo kikubwa na atakuja kutoka, yani atakuja kuwa juu zaidi ya pale ambapo yupo.
Pungufu gani sasa kwenye kumkosoa? Pengine anakutana na video yetu hii na ajikosoe.
Ya mapungufu ambayo ningesema unajua kwamba asi nani, yani asibebwe sana na sheria na hila za dunia. Sheria, kuna sheria za dunia, ni kazi ya Bwana tufanye kwa moyo. Unaona hii kazi ya Bwana tufanye kwa moyo ni nini? Mtu anaweza kuwa hana kitu kikubwa cha kukusaidia au cha kukupa, lakini unapoonyesha ule moyo wa kumsaidia mtu, usibebe sana na management, sijui imesema hivi na nini, jaribu kuielewesha pia, kwa sababu unakumbuka kipindi tumefanya na Israeli, alielewesha management, aliongea na management, bwana jamani, naomba tuwasaidie ndugu zetu 1 2 3. Na ukiangalia hata kwenye hii ngoma ambayo nimetoa, mtu ambaye amenisupport sana ni Israeli. Israeli ndo ameweka link yangu, ameonyesha kama upendo sana. Yaani ukiangalia hata kwa watu ambao hawakosaji kuweka link yangu status au kunisupport, Israeli huwa hakosi. Unaona?
Kwa Ivete kidogo ni ngumu,
Lakini kwa Ivete kwa sasa hivi nashindwa hata utampatia mtu link aje wakati kuna utokea kama kautata kidogo hapo.
haonyeshi ushirikiano.
Unaona kumetokea kama kautata, unaweza hata ukimtumia link ataonyesha ushirikiano. Sidhani kama anaweza akaonyesha. Unaona, kwa kuna ile wewe mwenyewe unaangalia nikimtumia mtu sidhani kama ataonyesha. Kutokana situ 1 2 3 kulitokea sitofahamu.
Ina maana kwake labda tunaweza kusema kwamba ni ile level, pengine anaweza akawa labda anaona ameshakuwa sehemu ndo hivyo, au
Siwezi nikasema kwamba anaweza kukua yuko sehemu, hapana.
kwa maana
Ni kutokana na ile hali ya mtu, unaona kama hawa jamaa walifanya 1 2 3, sasa hata nikiwasupport 1 2 3, unaona? Kwa hiyo unakuta unaona huyu mtu hawezi akanisupport. Hawezi akanisupport. Kwa hiyo sasa nikamtumia kwa sababu ninahofia labda watu nisupport. Hata nikimtumia nitakuwa nafanya kazi bure. Maana mpaka sasa hivi hata zile salamu huwa hazipo. Lakini ndo msanii ambao mimi namkubali kwa wasanii wa kike. Ili nimelisema kweli ya Mungu kabisa moyoni. Ndo msanii ambao mimi namkubali, ambao anafanya vizuri na ana sauti nzuri sana. Ivete.
wawili wengine wa kike hujawasema.
Ya ila msanii ambaye anayefuata ni yani niseme namba 2 ambaye namkubali. Msanii ambaye anayefuata namba 2 yuko vizuri. Ila naye pia ana mapungufu, kwa sababu mwanadamu hakosi mapungufu. Naye akirekebika atakuwa vizuri. Ila msanii ambaye namkubali wa kike ambaye anafanya vizuri ni Febi Clementine. Ndo msanii ambaye kidogo na yeye anajitahidi.
Na wa mwisho
Ya wa mwisho niseme kwamba ni huyo Flower.
Ni furaha kama ulivyosema, yes.
Sawa bana, kipi labda ambacho mnaweza mkawa mnacho kama kundi, kwa kuwa wewe mwenyewe ndio umeiwakilisha hapa, cha kuambia watu ili tumalize?
Ya, niseme kwamba mimi niwashukuru sana ndugu zangu ambao wanatufuatilia na wanatusapoti Happy Family Gospel. Niwashukuru sana na ningependa kwamba watusaidie kutusapoti, watusaidie, tunawaomba. Tunaomba watusapoti, watushike mkono. Sisi tunaweza kuwa kama tuna mapungufu pia. Sisi ni binadamu, tumeumbwa kukosea, lakini pia kusameheana pia kupo.
Ga Power TV. Burudika nasi.